Amen. Tunaweza tukaketi. Jana tulianza siku yetu ya kwanza na semina yetu inasema matatizo yanayoletwa na ardhi. Na jana tukajifunza sana kwa habari ya mashahidi wawili ambao Mungu akisema au mashahidi wawili wanakusikiliza. Na tukasema wanaosikiliza ni ardhi na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuendelee kidogo, na najua siku ya leo kuna sehemu itakupeleka. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote katika ulimwengu wa roho kuna vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kudili navyo. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kudili navyo. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana kinaitwa kichwa. Kwa siku zote ukiwa kwenye maombi, jifunze sana kudili na hivi vitu vingapi? Vitatu. Kitu cha kwanza ni kichwa. Kwa sababu kichwa ndio sehemu ambapo ufahamu unakaa. Kwa hauwezi ukawa na maono kama hauna kichwa. Siku zote lazima uwe na kichwa ndio uweze kutengeneza hayo maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu ngoja nikuulize swali. Umewahi kuona mtu anatembea bila kichwa? Kwa mfano katikati yetu hapa atokee mtu hana kichwa, kila mtu atatimuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kichwa ni kitu cha kwanza kabisa ambacho tutatoka kudili nacho. Lakini kitu cha pili ni mikono. Ni mikono. Sababu neno lasema atabariki kazi ya mikono yetu. Kwa mikono ni kitu cha pili ambacho unatakiwa kudili nacho. Na kitu cha tatu ni miguu. Kitu cha tatu ni miguu. Na miguu ndo tunayotaka kuiongelea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4.
Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, Ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Rudie tena huo mstari.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano mkubwa kati ya miguu na ardhi. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya miguu na ardhi, kwa sababu miguu ndio kitu cha kwanza ambacho kinagusa ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana, na leo nitakufundisha vizuri sana kati ya miguu na ardhi. Sasa ukiangalia hapa anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Kwa nini Mungu alisema kwamba kila sehemu mtakayokuwa mnakanyaga nimewapa? Na hasemi amempa Joshua, anasema nimewapa nyinyi. Maanake alikuwa anazungumzia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na uhakika kwamba Mungu alishaiambia nchi kwamba sikiliza we nchi, kila sehemu atakayokanyaga wana wa Israeli nimewapa hilo eneo. Kwa kila sehemu waliokuwa wanakanyaga, ardhi ilikuwa inajua. Kwa hiyo ilikuwa inawapa umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Manake ardhi ilishapewa oda kutoka kwa Mungu kwamba sehemu yoyote wakisha kanyaga wana wa Israeli lazima uwape umiliki. Kumbuka jana nilikufundisha kwamba kila Mungu akisema ardhi inafanyaje? Inasikia. Na mbingu inasikia. Na pia mtu yoyote akisema ardhi inasikia na mbingu inasikia. Sasa siku zote kuna uhusiano wa ardhi na miguu ambayo anakuwa nayo mtu. Na mara nyingi sana ukiona mtu ameanza kuumwa miguu, jua kuna shida kwenye eneo la umiliki. Mara nyingi hata sisi prophetically, kama ukiota ndoto kwamba una shida ya miguu, maana yake kikawaida una shida kwenye eneo la umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa pili mlango wa 16 kuanzia mstari wa 10.
Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 16 kuanzia mstari wa 10. Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana amemghadhabikia kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule.
Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwa mkatale maana yake ni kwenye gereza. Amen. Nisomee mstari ule wa 12.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Nisomee mstari wa 13.
Asa akalala na babaze, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia huyo mfalme Asa alikuwa na tatizo na mwonaji. Manake kama alikuwa na tatizo la mwonaji, manake kwa kawaida ni anaitwa prophet, si ndio eh? Au nabii. Kama alikuwa na tatizo na nabii, manake huyu Asa alikuwa na tatizo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kazi ya mwonaji kukipeleka kile kinachotoka kwa Mungu. Kwa moja kwa moja Asa alikuwa na tatizo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa hapo? Asa akaamua kumfunga yule mtu gerezani. Na sio tu yeye, akaamua kuwafunga na manabii wengine wote wanaomuunga mkono. Akawafunga gerezani. Sasa ukisoma mstari wa 12 unasema hivi: akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Swali la kujiuliza, kwa nini Asa ameshikwa na huo ugonjwa wa miguu wakati anamiliki? Manake ardhi ilishapewa hiyo oda kwamba hakikisha Asa ufalme wake unafika kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ardhi ikapokea hiyo oda, ikaanza kutekeleza. Ndio maana ukisoma hapo mstari wa 12 anasema hivi, akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana. Mimi nilikuwa najiuliza, kwa nini huyu Asa asingeenda kwa Mungu na asingewatoa wale waonaji gerezani? Maana salama yake kubwa ingekuwa ni kwa nani? Kwa Mungu. Lakini Asa akaona As long as imeshawafunga hawa wafungwa gerezani, na nikienda kwa Mungu itakuwa ni shida. Kwa hiyo yeye alichoamua, akaamua kwenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Sasa hakwenda kwa Mungu wakati oda iliyotolewa, Mungu alitoa hiyo oda ili ardhi ikachukua, alafu ardhi ikatekeleza. Yeye kaamua kwenda kwa waganga. Sasa nisikilize kitu kimoja. Siku zote hakuna mganga anayeponyesha mtu. Nisikilize kwa makini. Hakuna mganga anayeponyesha mtu. Yesu akasema ufalme hauwezi fitini ufalme mwenziwe. Sasa watu wanajiuliza, mbona nikienda kwa mganga, labda nilikuwa naumwa kichwa, nimeenda kule nimepona hicho kichwa. Sasa sikiliza kitu wanachokifanya waganga. Kwa mfano, umeenda na kichwa, kichwa kinakusumbua sana. Ukienda kwa mganga, wakiliangalia wakiona una pepo la kichwa, kitu ambacho wanakifanya waganga, wanakupa pepo mwingine mkubwa zaidi ya yule wa kwanza, ili akamtulize yule wa ngapi? Wa kwanza. Kwa hiyo ukienda pale unakuwa na mapepo mangapi? Mawili. Lakini yule mkubwa anakuwa kazi yake ni kumtuliza yule mdogo. Ndio maana ukitoka pale unasema nimepona kichwa. Kwa hiyo yule pepo mwingine wa pili akianza kusumbua, utakimbilia kwa mganga. Ukifika kwa mganga, ndio maana waganga wengine wakija kwa kuangalia tu namna hii, wasema mimi kesi yako siiwezi. Kwa nini? Kwa sababu yule mganga ana mapepo ya chini, hana mapepo ya juu. Siwezi. Unatoka tena unakimbia Tanga. Ukifika Tanga yule akiangalia hivi, kuna pepo moja, kuna pepo la pili. Ah, mimi naweza hiyo. Anakuambia haina shida. Yaani yeye mganga anasema huyu hamna shida yoyote, nitamletea pepo jingine la tatu. Kwa likija lile la tatu linakutuliza, linamtuliza yule wa pili. Kwa hiyo unaondoka pale ukiwa na mapepo mangapi? Matatu. Sasa ndo hapo unakuja kwa mtumishi Sunbella na huwahi kufunguliwa. Wakati anaomba tu mapepo yote matatu yanapanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mganga siku zote huwa hatibu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyu mfalme Asa akaamua kwenda kwa hao waganga akitamani atibiwe, lakini kila siku zilivyokuwa zinaenda Asa akawa mahututi zaidi. Nini kilichotokea? Mstari wa 13. Soma.
Mstari wa 13. Asa akalala na babaze, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake.
Rudia tena.
Asa akalala na babaze, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Asa akafa, akalala na babaze. Kwa nini Asa Unajua na rafiki yangu mmoja anaitwa Arthur. Sasa najaribu kutofautisha Arthur, Arthur. Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Asa akafa, akalala pamoja na ndugu zake. Kitu kimoja ambacho nataka kukijua, Mungu alitoa oda kwamba kwa ajili ya Asa ufalme wake unatakiwa kuwa mwisho. Na Asa akaanza kuumwa magoti. Sasa unisikilize, sio lazima ukaumwa magoti. Jina la Bwana libarikiwe. Sio lazima ukaumwa magoti. Kuna magoti mengine yanakuuma kiroho, lakini kuna magoti mengine yanauma kikawaida. Jua kabisa kuna eneo la authority unataka kunyang'anywa. Na wakisha kunyang'anya hilo eneo wanakuachia. Hauwezi kuumwa tena magoti. Jina la Bwana libarikiwe. Je, tuendelee mbele. Nisomee kitabu cha Yohana na kuelezea mfano mwingine wa pili. Kitabu cha Yohana. Kuna watu wengine wanasemaga, mbona na base kwenye Agano la Kale? Tunataka sasa na Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Twende Yohana 19 kuanzia mstari wa 31 mpaka 33.
Kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 31 mpaka 33. Neno la Mungu linasema, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaangalia hawa askari walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanaamua kuwavunja miguu. Kwa nini walikuwa wanaamua kuwavunja miguu? Ili wasije wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo kubwa la wao kuwavunja miguu ilikuwa ili wasiweze kukimbia. Sasa walipofika kwa Yesu, wakamwangalia Yesu, wakagundua kwamba Yesu ameshakufa. Kwa hiyo hawakumvunja nini? Mguu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kiroho tunaelewa kwamba kama wangefanikiwa kumvunja Yesu mguu, maana yake wangekuwa wanaondoa authority alionayo, wangekuwa wanaondoa mamlaka alionayo. Kwa Yesu kama angevunjika mguu, asingeweza kwenda kuzimu kwa ajili ya kuchukua funguo ya mauti na uzima, kwa sababu angekuwa hana nini? Hana authority. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenyewe walipofika tu kwa Yesu wakagundua kashakufa. Kwa wakarudi wakatoa ripoti kwamba Yesu ameshafariki. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa kama asingekuwa amekufa, wangemvunja mguu. Nakumbuka nimekwambia kwamba siku zote eneo lolote la miguu inamaanisha authority inakutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuingie mfano wa tatu. Kitabu cha Danieli. Danieli mlango wa 2 mstari wa 31 mpaka 35.
Kitabu cha Danieli mlango wa 2 mstari wa 31 hadi 35. Neno la Mungu linasema, wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake ni nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likavunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hali. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likajaza dunia yote.
Bwana Yesu asifiwe. Nisomee tule mstari wa 34.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake.
Sikiliza. Ukizungumzia kwa habari ya ile sanamu, inazungumzia ufalme uliopita mpaka ufalme uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lile jiwe lilikuja likapiga miguu. Inasema, soma hapo. 34.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo sanamu pamoja na kwamba lilikuwa ni kubwa sana, lakini lile jiwe lilikuja likapiga kwenye ile miguu. Na alivyopiga kwenye ile miguu, sanamu nzima ikaanguka. Na Biblia inasema ikaanguka ikawa vipande vipande. Kuna uhusiano mkubwa sana wa maisha yako wewe na miguu ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna uhusiano mkubwa sana wa authority ulionayo na miguu yako. Nafasi ulionayo kama baba, nafasi ulionayo kama mama, nafasi ulionayo kwenye biashara, nafasi ulionayo kwenye kampuni na miguu yako. Kama Nguvu za giza zikaamua kuipiga hiyo miguu yako, katika maisha hautapata kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaitunze hiyo miguu yako. Tuendelee sehemu ya pili. Nimekupa mifano hiyo karibu mitatu. Andika, miguu ina uwezo wa kurudisha mtu nyuma. Miguu ina uwezo wa kurudisha mtu nyuma. Some Samueli wa pili mlango wa 22 mstari wa 37 mpaka 38.
Fanyizia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Nimewafuatia adui zangu na kuangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakusomea mstari wa 37 na 38. Umezifanya nafasi zangu, umezifanyizia nafasi zangu hatua zangu, wala miguu haikuteleza. Anamaanisha nini? Siku zote miguu inateleza kama kuna eneo lina utelezi, si ndio? Lakini anasema hatua zangu wala miguu yangu haikuteleza. Alafu anasema nimewafuata adui zangu na kuwaangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Jina la Bwana libarikiwe. Manake huyu amesaidiwa, miguu yake haikuteleza. Bwana Yesu asifiwe. Amesaidiwa na Bwana, miguu yake haikuteleza. Lakini wako watu hapa miguu yao inateleza. Kwa mfano, kuna opportunity hapa. Simama. Simama. According to the Bible. Ona kitu anachosema. Anasema hivi, umezifanyizia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Sasa yamkini hapa ndo kuna opportunity ya kwako. Lakini kila ukitamani kuja hapa unateleza. Yaani unataka kuja hapa lakini miguu inateleza huku. Unataka kuja huku lakini miguu inateleza huku. Manake chini kuna utelezi. Kwa hiyo hamna namna ukaja ukafikia hii opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukitaka kuifikia hii opportunity, miguu yako inateleza. Kwa labda kwa neema za Mungu utafika mpaka hapa, lakini hauingii. Unajionaga watu wanaiona biashara nzuri kabisa, wanaenda NMB, wanakopa mkopo. Kichwani kwao wanajua kabisa kwamba nikifanya tu ile biashara mimi nimetoka. Wanachukua mkopo, anawekeza labda nyumba, alafu anaanza kuifuatilia ile biashara. Kipindi anaifuatilia tu ile biashara, kunaanza kuwa na utelezi.
Wakati mwingine kashaingia tu kwenye biashara, lakini utelezi unamrudisha nyuma. Sasa ukimsoma mtumishi wa Mungu anasema hivi, wala miguu yangu haikuteleza. Maana yake ile opportunity ambayo ninao nimeifuata na nimeikamilisha. Afu anasema nimewafuata adui zangu na kuwaangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote miguu yako inaweza kukurudisha nyuma, ikashindwa kukifanya kile kitu ambacho Mungu anataka wewe ukifanye. Jana endelee kidogo. Nisomee Ayubu 13 mstari wa 27.
Waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Waitia miguu yangu katika mkatale. Bwana Yesu asifiwe. Mkatale inamaanisha mnyororo au chain. Anasema waitia miguu yangu katika mkatale. Manake Ayubu anasema kwamba mguu wangu umevalishwa chain, umevalishwa mnyororo. Okay. Hebu jiangalie mguuni, kiatu ulichokivaa. Unaona nini? Kuna watu wamevaa moka hapa, si ndio? Kuna watu wamevaa high heels, inaitwa high heels. Kuna watu wamevaa sandals. Katika ulimwengu wa kawaida unaonekana ulivyovaa hivyo, lakini katika ulimwengu wa roho kuna chain iko hapo. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja anatoka Dodoma, lakini kanisa lake liko huko Singida. Kwa akaja kuniona na nikamuuliza kitu kimoja, nikamuuliza kanisa lako liko wapi? Akaniambia Singida. Nikamwambia okay. Nikamuuliza mbona nakuona ukiwa Dodoma na umefungwa chain, uko katikati ya mbuyu, lakini yeye binafsi anajiona yuko Singida. Kwa yuko Singida anaimbisha mapambio, lakini katika ulimwengu wa roho yuko Dodoma, amefungwa nini? Chain. Sasa ndio kitu Ayubu alikuwa anakiongea. Anasema waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, sio moja. Mguu wako ukishavalishwa chain, maana yake katika ulimwengu wa mwili mapito yako yote yanaanza kuuawa.
Ndio maana kwenye Ayubu anasema, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Alafu anasema wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameshafungwa hizo chain kwenye miguu yao, na leo hii Mungu ataweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu atawasaidia. Naingia eneo la tatu. Wachawi wanatafuta hiyo miguu yako. Nilikuwa naongea na mkurugenzi mmoja wa kampuni moja. So shida ya huyo mkurugenzi, alikuwa akiingia tu ofisini anasinzia. Akishtuka ni lunch time. Anaenda anakula, akisha usicheke. Akishakula anarudi. Akisharudi anasinzia. Akishtuka ni saa 11. Hiyo hali ikawa inampa shida sana. Kaka nayo kama miezi mitatu minne. Kwa sababu alikuwa ni mtoto wangu, akaja akaniona. Akaniambia napata shida sana. Nikiingia tu ofisini nasinzia mpaka lunch time. Nikitoka lunch time nasinzia. Sasa mimi nilivyokuwa naongea naye nikagundua kitu kimoja. Kumbe mfanyakazi wake ambaye yeye mkurugenzi alikuwa na upendo naye mkubwa sana, alikuwa ni mchawi. Kwa hiyo kuna kitu alikuwa anakifanya. Alikuwa anachukua jina la mkurugenzi analiweka chini ya socks, alafu anavaa kiatu. Akawa anasema kwamba kila wakati nitakapokuwa nikiingia ofisini, huyu mkurugenzi atatoka, nitakuwa mimi mkurugenzi. Kwa kila wakati anakuja anaingia ofisini, kumbe kuna jina liko chini ya nini? Mimi nasemaga kwa kweli wachawi hawatakiwi kuishi. Lakini kwa sababu tu ya neema ya Mungu ndio maana wanaishi. Kila akiwa anaenda ofisini anaweka jina chini ya socks, afu anavaa kiatu. Kwa anaenda kazini, akitoka kazini yule mkurugenzi anashangaa, mbona huku kwingine niko vizuri kabisa, lakini nikiingia tu kazini nasinzia. Wakati mwingine mchawi wako ni huyo jirani yako, ni yule mtu ambaye unampenda sana, Ambao watu wengine wote unaweza kusema labda yule ni mchawi, lakini mchawi ni yule wa jirani yako kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tusome kwenye maandiko, alafu tutaenda kuomba. Zaburi ya 56 mstari wa 5 na wa 6.
Zaburi ya 56 mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu linasema, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu.
Sikiliza. Rudia tena.
Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia mabaya.
Sikiliza kwanza. Sikiliza vizuri sana. Biblia inasema mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Afu ona kitu anakisema, sema mawazo yao yote ni juu yangu kunitamkia mabaya. Kunitamkia mabaya. Wakitamka mabaya, nini kinasikia? Ardhi. Kwa kila wakati mchana kutwa wanapotosha maneno yake. Alafu anasema hivi, na mawazo yao yote ni juu yangu kunitamkia mabaya. Na ardhi inasikia hayo mabaya yanayotamkwa, inayasave. Endelea tena.
Mstari wa 6, hukutanika hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Biblia inasema hukutanika, wachawi hao hukutana, hujificha, hawataki mtu awaone. Lakini kitu gani ambacho anakifanya? Anasema hivi, huziangalia nyayo zangu. Nikipita tu sehemu huwa wanaziangalia nyayo. Kwani hamjawahi kusikia? Wachawi huwa wanatafuta nini? Wanatafuta nyayo za mtu. Ukitoa tu mguu, wanakuja wanachukua nini? Nyayo zako. Hivi vitu vyote viko kwenye maandiko. Sema tatizo hatujui tu. Vitu vyote vipo kwenye maandiko. Anasema shida ni moja, wameshajificha. Na kikubwa ambacho wanakitafuta, wanatafuta sasa nyayo zangu, nyayo zangu, nyayo zangu. Popote ambapo nitapita, wanataka wazichukue nyayo zangu. Wakifanikiwa kuchukua nyayo, maanake wamekuchukua wote. Wamechukua biashara yako. Ngoja nikwambie, siku zote wachawi huwa wanajiuliza, yule mtu kitu gani kinampa kiburi? Ndio wanachojiulizaga. Wanakaa wanajiuliza, yule mtu kuna kitu gani ambacho kinampa jeuri? Wanakuangalia sasa. Ni kazi. Ile kazi ndio inampa jeuri. Anasema sawa, tutachukua nyayo zake. Labda watoto wake wamesoma sana. Okay. Shida ni hao watoto waliosoma sana, tutachukua nyayo yake. Labda ni mfanyabiashara mkubwa. Anasema okay. Kumbe shida ni mfanyabiashara mkubwa, tutachukua nyayo zake. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi walichukua nyayo zako, lakini leo hii Mungu anaenda kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ukiangalia utaona kuna kila kitu kwenye maandiko. Kila kitu kwenye maandiko. Sema tatizo huwaga hatusomi.
Bwana Yesu asifiwe. Tatizo hatuna hayo maarifa. Ukiangalia haya maji, ni wangapi wanajua kuna hili neno la Kilimanjaro? Nyosha mkono wako. Umeona eh? Kwa sababu maji yenyewe ni nini? Ni Kilimanjaro. Lakini jiulize, wangapi wanasoma kilichopo humu ndani? Wangapi wanasoma expiring date? Humu ndani wameandika kwa maji yata expire siku fulani. Wangapi wanasoma? Wangapi wanasoma nutrients zilizopo kwenye haya maji? Unaagiza naomba maji ya Kilimanjaro, anakuja unafungua, unafanya yako. Kwa nini? Kwa sababu ya maarifa hatuna. Ndio maana wakati mwingine unachukua Biblia yako unasoma tu siku ya Jumapili. Ukimsikia mtumishi anasema, unafungua. Ukimaliza hapo unafunga, unaweka. Utakuja kufungua tena Jumapili. Lakini vitu vyote vipo humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninakupa hayo maarifa ili uweze kuyajua. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutaanza kudili na hivyo vitu. Kama ni wachawi walichukua nyayo zetu, tutadili navyo. Kama nguvu za giza zinataka urudi nyuma, tutadili navyo. Kama ni ishu yako umiliki, tutadili nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama hapo ulipo. Popote ambapo upo, kama unatazama kupitia YouTube, kama unatazama kupitia Rock TV, maanisha sasa kwamba kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Na wewe popote ambapo upo, jiweke kwa ajili ya maombi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo nimeshavizungumza, lakini kuna kitu kimoja ambacho kwako kina click. Kuna kitu kimoja ambacho kwako kina click. Yamkini kwenye eneo la mamlaka, kwenye eneo la authority, unajiona kabisa kuna eneo umepungua. Watoto hawakuheshimu. Ukijiangalia mwenyewe, mama hakuheshimu. Ukijiangalia kazini, hakuna anayekuheshimu. Lazima hilo eneo kuna shida. Hii kuna wengine walishaibiwa nyayo zao. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitafundisha kwa habari ya sadaka. Sadaka zinazotolewa chini ya ardhi, nini kinachotokea? Alafu Jumapili tutafanya maombi ya mwisho ya kuhitimisha. Nitakufanyia deliverance, lakini baada ya kufanya hiyo deliverance nitaachilia nguvu za Mungu ziende pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So kitu ambacho ni kimojawapo unakifikiria sana, ndio hicho ambacho nakitamani. Jina la Bwana libarikiwe. Tamuita mtumishi wa Mungu Alex, ataenda kutuongoza kwenye rehema. Kuna watu wengine walishatolewa sehemu ambayo Mungu kawaweka, wakatoka kwenye ile eneo wakaenda sehemu nyingine wakapigwa. Leo hii Mungu ataenda kuturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtumishi wa Mungu ataenda kutuombea kwa habari ya rehema. Akishatuombea kwa habari ya rehema, tutaanza kudili na hivyo vitu vyote. Karibu mtumishi wa Mungu. Naweza kutuimbia damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, iyo damu ya Yesu usafisha kabisa. Iyo damu yake ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Iyo damu ya Yesu peke yake, damu ya Yesu, ya Yesu, hiyo damu, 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 damu ya Yesu usafisha kabisa maovu yetu, dhambi yetu na kutuweka huru. Hey, damu ya Yesu, damu yake Yesu, kwa kupigwa kwake msalabani tumepona, kwa kutoka kwake tumesamehewa. Iyo damu yake Yesu, iyo damu, iyo damu, iyo damu, hey, usafisha kabisa. One more time tena. Hey, iyo damu ya Yesu, ya Yesu inatuweka huru, damu yake kwa kumwagika tumepata uzima. Iyo damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha, usafisha, usafisha.
Amen. Basi utanifuatisha maneno haya, lakini pia utasema kwa kumaanisha, utasema kwa kumaanisha sana. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako kwenye kiti cha rehema, kwenye kiti cha rehema. Ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninajua kuna mamlaka, kuna mamlaka uliokuwa umeweka kwenye miguu yangu ya kumiliki, ya kumiliki. Ninajua kuna mamlaka uliokuwa umeweka kwenye miguu yangu ya kumiliki, ya kumiliki, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara. Ninajua kuna hiyo mamlaka ulioiweka kwenye miguu yangu, lakini imeondolewa, lakini imeondolewa. Leo hii ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa chochote kile kilichofanyika, hiyo mamlaka ikaondolewa, hiyo mamlaka ikaondolewa. Naomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajua neno lako linasema popote nitakapokanyaga umenipa kumiliki, umenipa kumiliki, umenipa kumiliki. Iwe ni biashara, umenipa kumiliki. Iwe ni ndoa, umenipa kumiliki. Iwe ni kazi, umenipa kumiliki. Lakini hakuna nachomiliki, hakuna nachomiliki, kwa sababu hiyo mamlaka imeondoka, imeondoka. Lakini leo ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, naomba rehema. Chochote kilichofanyika, hiyo mamlaka ikaondolewa leo hii kwa damu ya Yesu. Naomba rehema, naomba rehema. Chochote kilichofanyika katika ulimwengu wa roho, mamlaka yangu ikaondoka, mamlaka yangu ikaondoka kwenye uchumi, mamlaka yangu ikaondoka kwenye uchumi, mamlaka yangu ikaondoka kwenye uchumi. Damu ya Yesu ya rehema ipite, ipite popote kwenye uchumi wangu, mamlaka yangu ilipoondolewa leo hii, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ya rehema ipite, damu ya Yesu ipite. Chochote kinachozuia mimi kumiliki, chochote kilichobeba mamlaka yangu, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa. Ninajua yamkini mamlaka yangu imeondolewa kichawi, imeondolewa kichawi. Damu ya Yesu ipite kwenye ile mamlaka yangu, kwenye ile mamlaka yangu. Hiyo walichukua nyayo zangu, hiyo walichukua nyayo zangu ili kunizuia nisiweze kumiliki, ili kunizuia nisiweze kufanya chochote, nisiweze kumiliki chochote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Ninaomba rehema hata kwa ile milango niliyofungua wakachukua hizo nyayo zangu. Damu ya Yesu ya rehema inirehemu leo, inirehemu leo na kunirudishia zile nyayo zangu. Damu ya Yesu inirehemu leo na kunirudishia zile nyayo zangu. Chochote ambacho kimeondolewa kwangu nisimiliki kwa wao kuchukua nyayo zangu. Damu ya Yesu ya rehema ipite, damu ya Yesu ya rehema ipite. Kila uchawi uliofanyika juu ya nyayo zangu ili kunizuia nisimiliki, ili kunizuia nisimiliki, iwe kwenye eneo la ndoa, iwe kwenye eneo la ndoa nisimiliki, iwe kwenye eneo la ndoa nisimiliki. Damu ya Yesu ipite sasa, damu ya Yesu ya rehema ipite sasa, iwe kwenye uzao wangu, iwe kwenye uzao wangu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, Damu ya Yesu.
Yes. Hebu endelea kuomba, mweleze Mungu sehemu ambayo unataka akutoe. Mweleze Mungu sehemu unayotaka akutoe. Mweleze Mungu, natamani uombe kwa hasira sana. Kwa hasira sana, maana umeshalisikiliza neno. Umeshalisikiliza neno. Mwambie Mungu kwa hasira sana. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Kama unataka kujitoa kwenye hilo eneo la uchawi, kama unataka kujitoa kwenye hilo eneo la authority, kuna mamlaka imeshachukuliwa ndani yako. Kuna mamlaka ilishachukuliwa ndani yako. Kama huwezi kwenda kusogea mbele tena, wameichukua hiyo miguu yako. Wameichukua hiyo miguu yako. Omba sasa, omba. Kuna hizo dakika 5. Kuna hizo dakika 5. Kuna hizo dakika 5.
Yes, pray, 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 pray. Omba, omba ile mamlaka yako iliyochukuliwa. Omba, yes, omba kwa damu ya Yesu. Omba kwa damu ya Yesu ile mamlaka yako iliyochukuliwa kwenye eneo la uchumi. Ndio maana uongezeke, ndio maana upige hatua, ndio maana upige hatua, ndio maana upige hatua kwenye huo uchumi, ndio maana upige hatua. Ile mamlaka yako iliyochukuliwa, ile mamlaka yako iliyochukuliwa kichawi, ile mamlaka yako iliyochukuliwa kichawi, ile mamlaka yako iliyochukuliwa kichawi, kwa wewe kuongezeka, kwa wewe kuongezeka, hiyo kwenye hiyo biashara, hiyo kwenye hiyo biashara, kwa wewe kuongezeka, kwa wewe kwenda mbele, kwa wewe kwenda mbele, kwa wewe kuongezeka, kwa wewe kumiliki, kwa wewe kumiliki kwenye hiyo biashara, kwa wewe kuongezeka, kwa wewe kuongezeka kwenye hiyo kazi, kwa wewe kuongezeka kwenye hiyo kazi. Yes, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila mazuio, yes, kila mazuio walioweka kuondoa mamlaka yako, kuondoa mamlaka yako ya kwa kichawi, kwa kichawi, kuondoa zile mamlaka zako kichawi, kuondoa zile mamlaka zako kichawi. Ndio maana hata kujenga uwezi, ndio maana hata kujenga uwezi, ndio maana hata kujenga uwezi, ndio maana hata kujenga uwezi. Wameondoa mamlaka yako ya kumiliki, wameondoa mamlaka yako ya kumiliki, wameondoa mamlaka yako ya kumiliki. Yes, wameondoa mamlaka yako ya kumiliki kwa uchawi, kwa uchawi, kwa uchawi. Njia zako za kufanikiwa wameweka utelezi, njia zako za kufanikiwa wameweka utelezi. Yes, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Yes, peleka damu ya Yesu. Iwe ni uchawi, iwe ni uchawi walioweka, uondoke. Iwe ni uchawi walioweka, wewe usimiliki, wewe usimiliki. Yesu, uondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila njia zako zilizowekewa utelezi kichawi, zilizowekewa utelezi kichawi, kila ukitaka kupata faida unapata hasara. Wameweka utelezi, wameweka utelezi wa kichawi kwa damu ya Yesu. Uondoke huo utelezi, uondoke huo utelezi. Kila ukikaribia kupata hiyo ajira, kila ukikaribia kupata hiyo ajira, kila ukikaribia kupata hiyo ajira, unajikuta hujapata, unajikuta hujapata. Kuna uchawi wameweka usipate ajira, kuna uchawi wameweka usipate ajira. Uondoke sasa kwa damu ya Yesu, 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 uondoke sasa kwa damu ya Yesu. Kila utelezi kwenye promotion yako, kila utelezi kwenye hiyo promotion yako, uondoke, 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 uondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Mungu ameshasikia. Nyosha mikono yako juu. Natamani ukakae kimya. Natamani ukakae kimya. Natamani ukakae kimya. Kuna watu ambao wamefungwa mnyororo kwenye miguu yao. Kuna watu ambao wamefungwa minyororo kwenye miguu yao. Nguvu za giza zimewafunga mnyororo kwenye miguu yao. Wanatamani kuendelea mbele. Wanatamani kuendelea mbele. Wanatamani kuendelea mbele, lakini wanarudi nyuma tu. Wanarudi nyuma tu. Wanarudi nyuma tu. Wefunika macho yako. Kuna kitu Mungu anaanza kukifanya sasa hivi. Kuna kitu Mungu anaanza kukifanya sasa hivi. Yes.
Kuna mnyororo umefungwa kwenye eneo la uchumi. Kwenye hilo eneo lako la uchumi. Kuna mnyororo umefungwa kwenye hilo eneo lako la uchumi. Unajitahidi lakini haufanyi kazi. Unajitahidi lakini vinashindikanika. Vinashindikanika kwenye hilo eneo lako la uchumi. Yes. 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 Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa upite katikati yao sasa. Upite katikati yao sasa. Pita sasa. Pita sasa. Pita katikati yao sasa. Pita sasa. Pita sasa. Pita katikati yao sasa. Pita sasa. Pita katikati yao sasa. Pita sasa. Huo mnyororo uliofungwa. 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 Ukakatike sasa. Ukakatike sasa. Ukakatike sasa. Ukakatike sasa. Kwa jina la Yesu. Ukakatike sasa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa Yesu, kwa Yesu. Hiyo minyororo, hiyo minyororo waliofungwa kwenye miguu, hiyo minyororo, hiyo minyororo waliofungwa kwenye miguu, wasisonge mbele, wasisonge mbele, ikatike sasa, ikatike sasa, ikatike sasa, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Hiyo minyororo, hiyo minyororo, hiyo minyororo, yes, hiyo minyororo inakatika, naona inakatika, naona inakatika, naona inakatika. Hiyo minyororo, minyororo kwenye miguu, kwenye miguu, usisonge mbele, usisonge mbele, ikatike sasa, ikatike sasa, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Yes, naona minyororo inakatika, naona minyororo inakatika kwenye hiyo miguu. Hatua zako zisisogee, hatua zako zisisogee, hatua zako zisisogee. Kila unapojaribu kusogea, usogee, usogee. Yes, ikatike sasa, ikatike sasa. Hiyo minyororo, hiyo minyororo, hiyo minyororo, hiyo minyororo inakatika, inakatika, inakatika kwa Yesu, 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 kwa Yesu. Yesu, moto unapita kwenye hiyo miguu, moto unapita kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu. Hao walioshikiliwa na minyororo, hao walioshikiliwa na minyororo, hao walioshikiliwa na minyororo. Yes, moto unapita, moto unapita. Wengine wanasikia moto kwenye miguu yao, wanasikia miguu yao inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto. Ndio minyororo katika, ndio minyororo katika, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Ikatike, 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 ikatike. Yes, naona moto unapita kwenye miguu, moto unapita kwenye miguu, moto unapita kwenye miguu ya watu, moto unapita kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu. Yakata. Yesu, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita.
Yes.
Huo moto unapita sasa, hiyo miguu iachiliwe sasa, hiyo miguu iachiliwe sasa, hiyo miguu iachiliwe sasa. Huo moto unapita sasa, unapita kwenye miguu yako sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa. Huo moto unapita kwenye miguu, huo moto unapita kwenye miguu. Kuna watu miguu ya kulia, miguu yako ya kulia imefungwa, miguu yako ya kulia imefungwa na minyororo, miguu yako ya kulia imefungwa na minyororo. Huo moto unapita kwenye mguu wako sasa, unapita kwenye mguu wako sasa.
Kuna wazo Mungu huwa analileta kwenye eneo lako la biashara. Kuna wazo huwa linakuja. Kila ukitaka kulifanya hilo wazo, ule mnyororo unakurudisha nyuma. Ule mnyororo unakurudisha nyuma. Kila wakati ukitaka kulifanya hilo wazo, kulifanya hilo wazo, huo mnyororo unataka kukurudisha nyuma. Unataka kurudisha nyuma. Yes, Mungu ameona. Mungu ameona. Mungu anaenda kukufungua sasa. Mungu anaenda kukufungua sasa. Kuna hilo wazo linakujaga kichwani kwako. Hata ukifanya nini lazima linakuja kichwani kwako. Lakini kila wakati ukitaka uanze kulifanya, ukitaka uanze kulifanya, unashangaa kuna mnyororo unaanza kukurudisha nyuma, unaanza kurudisha nyuma. Nyosha mikono yako juu, funga macho yako. Yes. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hawa watu, kwa sababu kuna mawazo ambayo yanakuja ndani yao sasa. Kuna mawazo ambayo yanakuja ndani yao sasa, na shetani anawarudisha nyuma, na shetani anawarudisha nyuma. Kwa damu ya Yesu ninaruhusu sasa, ninaruhusu sasa, naruhusu sasa hiyo damu ya Yesu ikashuke, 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 ikashuke. Yes, yes, yes. No, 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 no. Yes, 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 yes. Hiyo damu ya Yesu ikashuke sasa, ikashuke sasa.
Ikashuka sasa, ikashuka sasa, ikashuka sasa. Ndio, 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 ndio. Hiyo damu ya Yesu ikapite, ikapite kwa hao wafanya biashara, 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 kwa hao wafanya biashara.
Wale wafanya biashara, wale wafanya biashara ambao wanaachiliwa mawazo, ambao mawazo yameachiliwa lakini wanazuiliwa, lakini wanazuiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale waliopewa mawazo ya biashara, mawazo ya biashara, lakini wanazuiwa, lakini wanazuiwa na nguvu za giza, lakini wanazuiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, waachiliwe, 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 waachiliwe hao, waachiliwe hao, waachiliwe hao, waachiliwe hao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite. Hao waliozuiwa, waliozuiwa wasifanye hayo mawazo, wasifanye hayo mawazo, waachiliwe, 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 waachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wako wapi wanafanya biashara ya kimataifa ambao wameshikiliwa wasitoke nje ya nchi, hawataki kutoka nje ya nchi? Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wako wapi wafanya biashara ya kimataifa? Wako wapi wafanya biashara ya kimataifa? Wamewekewa kamba wasitoke nje ya nchi, wamewekewa kamba wasitoke nje ya nchi. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wa mataifa, wale wa kimataifa wako wapi? Wale wa kimataifa wako wapi? Wale wafanya biashara ya kimataifa lakini wamewekewa minyororo wasitoke, wasitoke nje ya nchi. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wale international wako wapi? Wale international wako wapi? Wale international wako wapi? Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Wale wa kimataifa naita sasa, wale wafanya biashara ya kimataifa, wale wafanya biashara ya kimataifa, wale wakiwa minyororo wasitoke, wasitoke, wasivuke mipaka Tanzania, wasivuke mipaka Tanzania, wasivuke mipaka Tanzania. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wanatakiwa watoke, wanatakiwa watoke, wanatakiwa watoke, wanatakiwa watoke. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wanatakiwa wakilishe Tanzania. Wako wapi? Wanatakiwa kwenda mataifa, ni wafanya biashara kubwa lakini wameshikiliwa. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa.
Waachiliwe sasa wale wafanyabiashara wakubwa waliozuiwa kichawi, waliozuiwa kichawi, waliozuiwa kichawi, waliozuiwa kichawi, waliozuiwa kichawi. Yesu waachiliwe, waachiliwe. Wale wakuu, wale wakuu kwenye biashara, wale wakuu kwenye biashara, lakini wamezuiwa kichawi, lakini wamezuiwa kichawi, lakini wamezuiwa kichawi. Yesu ndio hao wanaachiliwa, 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 ndio hao wanaachiliwa. Yesu amezuiwa kichawi, wamezuiwa kichawi, wamezuiwa kichawi, wamewekewa mipaka kichawi. Yesu waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wale wafanya biashara walioshikiwa kichawi wamewekwa njia panda, wamefungwa njia panda, wamefungwa njia panda, hawaachiliwe sasa. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wale wafanya biashara kubwa lakini wamefungwa kwa njia za kichawi njia panda. Wako wapi? Wako wapi? Hawaachiliwe sasa, hawaachiliwe sasa, hawaachiliwe sasa. Wako wapi? Wako wapi? Wameshikiliwa na wachawi njia panda, wameshikiliwa njia panda, wameshikiliwa njia panda, wameshikiliwa njia panda. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wafanya biashara kubwa lakini wameshikiliwa njia panda, ndio maana wasogee, ndio maana hawajui cha kufanya, ndio maana hawajui cha kufanya. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wako wapi? Wako wapi? Nafanya biashara kubwa lakini wameshikiliwa njia panda, wameshikiliwa njia panda, wameshikiliwa njia panda. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa.
Yesu waachiliwe, waachiliwe ule uchawi, ule uchawi wa ziwani, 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 ule uchawi wa ziwani. Yesu waachiliwe hao, waachiliwe hao, waachiliwe hao, waachiliwe hao, waachiliwe hao, waachiliwe hao, waachiliwe hao. Ule uchawi wa ziwani, ule uchawi, ule uchawi wa ziwani, uchawi wa ziwani, uchawi wa ziwani. Chochote unachokifanya kinakufa, chochote unachokifanya kinakufa. Yesu waachiliwe, waachiliwe kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara. Chochote unachokifanya kinakufa. Yesu waachiliwe hao, waachiliwe hao, waachiliwe hao, waachiliwe hao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Nisikilize, ukiwa umefumba macho yako hivyo hivyo. Kuna watu hapa kila wakati huwa inatokea wanaumwa kuanzia kwenye magoti, wanaumwa kuanzia kwenye magoti kushuka chini, wanaumwa kuanzia kwenye magoti kushuka chini, wanaumwa kuanzia kwenye magoti kushuka chini, kushuka chini, kushuka chini. Lakini nikiwaangalia watu ninaona wana nyota karibu tatu zinang'aa sana, zinang'aa sana, zinang'aa sana, zinang'aa sana. Maana yake wamebarikiwa sana. Lakini kila wakijitahidi kuna miguu inaanza kuwauma, inaanza kuwauma kuanzia kwenye magoti kushuka chini. Na miguu ikishawauma, ile authority walionayo inapotea. Nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu, wako wapi hawa ambao nimewataja sasa hivi? Wako wapi hawa ambao nimewataja sasa hivi? Wako wapi hawa ambao nimewataja sasa hivi? Wana biashara kubwa sana, nyota zao zinawaka sana, zinawaka sana, lakini wana changamoto ya kuumwa magoti, wana changamoto ya kuumwa kwenye visigino, wana changamoto ya kuumwa visigino. Kwa jina la Yesu, haya, haya, hiyo damu ya Yesu ipite, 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 ipite sasa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Wako wapi wenye nyota kubwa lakini wamewekewa mapoza, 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 mapoza asimiliki, mapoza asimiliki. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wana nyota kubwa lakini wamewekewa mapoza kwa miguu, wamewekewa mapoza kwenye miguu, wamewekewa mapoza kwenye miguu. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wana nyota kubwa lakini wamewekewa mapoza, mapoza kwenye miguu, wasimiliki, wasimiliki. Wako wapi? Waachilie sasa hao, waachilie sasa hao wale waliowekewa mapoza kwenye miguu wasimiliki, wamewekewa mapoza kwenye miguu wasimiliki, wamewekewa mapoza kwenye miguu wasimiliki. Wako wapi? Wako wapi? Waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa. Wako wapi wenye nyota kubwa lakini wana mapoza? Wana nyota kubwa lakini wana mapoza, wana nyota kubwa lakini wana mapoza, wana nyota kubwa lakini wana mapoza. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Waachilie sasa wale wenye nyota kubwa lakini wamewekewa mapoza, wana nyota kubwa lakini wamewekewa mapoza kwenye miguu. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Hao waachilie sasa, hao waachilie sasa, hao waachilie sasa, hao waachilie sasa, hao waachilie sasa. Wale waliowekewa mapoza kwenye miguu wana nyota kubwa za biashara lakini wamepewa mapoza, wana nyota kubwa za biashara lakini wamewekewa mapoza. Hao waachilie sasa, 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 hao waachilie sasa. Wale waliowekewa mapoza ni wafanya biashara wenye nyota kubwa, wana nyota kubwa kwenye biashara lakini wanapoza, lakini wanapoza, lakini wanapoza. Achilie sasa, achilie sasa, achilie sasa, achilie sasa.
Yesu waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Hao waliowekewa mapoza, hao waliowekewa mapoza kwenye miguu waachiliwe, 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 waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waachiliwe, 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 waachiliwe. Kila tu akianza kuingia kufanya hivyo vitu, kila tu akianza kumiliki hivyo vitu, kila tu akianza kumiliki hivyo vitu, Yesu achiliwe. Wamewekewa mapoza kwenye miguu, wamewekewa mapoza kwenye miguu. Kila wakitaka kufanya hilo jambo, kila wakitaka kufanya hilo jambo, miguu yao inaanza kuuma, miguu yao inaanza kuuma. Waachiliwe, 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 waachiliwe sasa.
Hizo nyota zimefifishwa. Nasema hizo nyota zilizofifishwa. Nasema hizo nyota Hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota zimefifishwa. Hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota kwenye paji lao la uso. Hizo nyota kwenye paji lao la uso. Hizo nyota, hizo nyota zimefifishwa sasa. Hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota walitakiwa wawe wakubwa sana. Walitakiwa wawe wakubwa sana. Walitakiwa wawe wakubwa sana. Lakini imefifishwa hiyo nyota. Imefifishwa nyota kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai. Hizo nyota zikang'ae, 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 zikang'ae.
Zikang'ae, zikang'ae hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, nyota za wale wafanyabiashara wakubwa, nyota za wale wafanyabiashara wakubwa zilizofifishwa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa. Zile nyota zilizochukuliwa kichawi, zile nyota zilizochukuliwa kichawi, zile nyota zilizochukuliwa kichawi, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa. Wale wafanyabiashara wakubwa ambao nyota zao zimechukuliwa, ambao nyota zao zimechukuliwa, ziachiliwe, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wako wapi wale wakurugenzi nyota zao zimeshikiliwa? Wako wapi wale wakurugenzi wa makampuni lakini nyota zao zimeshikiliwa? Hawaachiliwe sasa, hawaachiliwe sasa. Wako wapi wakurugenzi wa makampuni lakini nyota zao zimeshikiliwa, zimewekewa giza wasionekane, wasing'ae kwenye makampuni yao? Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wako wapi wale wakurugenzi wa maofisini? Wako wapi, wako wapi, wako wapi? Hawaachiliwe sasa, hawaachiliwe sasa. Wale nyota zao zimeshikiliwa kwa njia ya kichawi, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wakurugenzi wa makampuni, wale wakurugenzi wa makampuni, wale wakurugenzi wa maofisini, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wakurugenzi ambao nyota zao zimeshikiliwa, ni wakurugenzi lakini nyota zao zimeshikiliwa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa.
Yes, in Jesus mighty name. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.